Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kupata muda mzuri tena wa kusimama mbele yenu ama kuleta kipindi hichi cha Jumatano yetu kwa njia ya neno ili kufundisha watoto wa Mungu kile ambacho Mungu anahitaji wao kujua. Unajua, Mkristo anajengwa na neno. Mkristo ajengwe na miujiza. Mkristo ajengwe na shuhuda. Mkristo anajengwa na neno. Ukitaka kuwa Mkristo uliyekomaa, soma neno, sikiliza neno, fuatilia neno, ishi neno. Lakini kabla ya kwenda mbali na neno letu leo, nimeona nianze na wimbo. Nimeona nianze na wimbo wa wokovu nambari 211. Inasema hivi: Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyesha njia ya mbingu, msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha, usikiaye njoo. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali, mwenye masiki tiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tunakushukuru Yesu Kristo uishiye mahali pa juu. Tunakushukuru kwa kupata nafasi nzuri tena. Tunakushukuru kwa kutupatia sisi nguvu mpya za kusimama tena mbele zako, huku tukileta neno hili lako takatifu, na pia tukiliweka mikononi mwako lipate kutawaliwa na wewe na kumilikiwa na wewe na kuhubiriwa na wewe na kubarikiwa na wewe. Na laani na kufukuza kila mpango wote wa giza ambao unaweza ukasimama juu ya somo hili. Naomba Mungu wa malaika wako na sisi, Roho Mtakatifu wawe na sisi, atufungue akili ya kuweza kuelewa maandiko, atufungue imani ya kuweza kuamini kile tutakachoweza kuabiriwa na Roho wako. Bwana, tunakushukuru kwa sababu utakuwa na sisi, umekuwa na sisi na umeanza na sisi, na tunashukuru pia kwa kwamba utakwenda kumaliza na sisi katika kipindi hiki ambacho Bwana tunakwenda kukianza. Twaomba nguvu zako zitawale sisi, lolote la huyu adui, lolote la huyu shetani Isipate nafasi katika akili zetu, dhamiri zetu, na kila tutakachokifanya hapa kisiwezi kutawaliwa na adui, bali wewe ututawale Yesu Kristo, ukatuunganishe na waya za mbinguni, ili lolote utakalolitenda hapa tutende sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba hayo katika jina lako Yesu Kristo uliye Mwokozi na Bwana wetu, amena. Sasa ndugu, leo kuna somo ambalo tunakwenda kujifunza. Somo hilo linaitwa Amelaaniwa. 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 Hiyo ndo title, iliyo ndo jina la somo letu, Amelaaniwa. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wake wa kwanza wa 5 hadi mstari wake wa 6. Anatuambia hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule antegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua, Yeremia alikuwa ni nabii, nabii aliyeonya, aliyekosoa, aliyeshauri, aliyeleta watu kwa Mungu, akitenda kazi kwa kufuata sauti ya Mungu. Huyu Yeremia. Sasa hapa anataka kutuambia jinsi ilivyo mtu aliyelaaniwa. Laana ni kitu ambacho kinatamkwa. Laana ni nini? Ndo maana yake. Sasa laana ni kitu ambacho kinatamkwa kwa mtu mwingine, ni kitu ambacho kinatamkwa kupitia mtu mwingine. Kwanza, tunapataje laana sisi kama wanadamu? Tunapata laana ya kwanza, tunaweza tukapata laana mitaani ambako tunatembea tukacheka mtu, ikaonekana mtu huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtu kuwa mtumishi wa Mungu akasikia maneno yale ambayo mulimcheka, ambayo mulidharau, ambayo mulikosoa kwa ujinga wenu kama watu, na yeye akakasirika labda ndani ya moyo, laana hiyo ikawapata. Tunaona laana hiyo ilipatikana kwa wana wa manabii wakati walipomcheka Elisha, mambo mabaya yakawatokea. Laana inaweza ikaja kwa kucheka watumishi wa Mungu. Kama vile sote tunajua ni wanadamu, anaweza akafanya makosa, lakini si wakati huo wa sisi kuanza kuwafanya nini, kuanza kuwacheka, bali wakati wa kuanza kuwaombea. Kwa hiyo tunapowacheka watumishi wa Mungu tunapata laana. Laana nyingine tunawapata kwa wazazi. Tunapokwenda kinyume na wazazi na wakasirika, wakatamka maneno ya laana, wakatamka maneno yasiyofaa juu ya watoto, watoto wapokea laana kutoka kwa wazazi. Laana nyingine ambayo tumeona mwanadamu anaweza akaipata ni laana ambayo inatoka kwa mashetani ama wachawi. Wachawi wanaweza akatumwa, nenda ukalaani mtu fulani. Laana inaweza ikatenda kazi hata kama mtu yuko Kongo, anaweza akalaani mtu aliyekuwa Tanzania, anaweza akalaani mtu aliyekuwa Afrika, aliyekuwa Amerika, aliyekuwa Australia. Laana ya kichawi ama laana ya kiroho inakuwaje sasa?
Tunaona jinsi gani Balaki alivyokwenda, alivyoalika Balaamu aende kulaani watoto wa Israeli. Unaona, hiyo ni laana. Ukatamke maneno juu ya Israeli, ukatamke maneno juu ya Israeli, lakini laana hiyo haikutenda kazi, kwa maana wana wa Israeli walikuwa na Mungu. Kwa hiyo laana inaweza ikatoka kwa wachawi, wakatamke jambo juu ya biashara, juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya elimu yako, ya elimu ya watoto wako. Na wanapotamka maneno hayo ya kwa sababu yamejaa maneno ya kishetani, yamejawa uchawi, yanaweza yakaribu mwanadamu, yanaweza yakamfanya mwanadamu kutojitambua. Laana tunaitoa pia, tunaweza tukaipata kutoka kwa mashetani, kutoka kwa mapepo. Laana katika jina la Yesu Kristo. Kila shetani, kila pepo mali hapa naamuru aondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kufukuza, na kufukuza katika jina la Yesu Kristo. Si mahali pa kuhudhuria mashetani, hapa ni pa Bwana mtakatifu. Tena naamuru katika jina la Yesu Kristo, ondokeni. Sasa laana tunaipata kutoka kwa wachawi, kwa mashetani. Laana ingine ambayo tunaipata na ni laana ambayo kubwa kushinda laana zingine, ni laana ambayo tunaitoa kwa Mungu mwenyewe mwenyewe, pale taifa, pale mwanadamu anapoanza kuasi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiasi neno la Mungu una laana. Ndio maana Yeremia akaanza kutambia laana itokayo kwa Mungu, ya kwamba Bwana asema hivi. Ni Mungu aliyenena, sio Yeremia. Tusimsumbue Yeremia, tusimcheke Yeremia, tusimtete Yeremia, tusimkasirikie Yeremia. Ni Mungu aliyenena kupitia Yeremia ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yaani laana imekuja kwa mwanadamu yoyote, awe rais, awe mbunge, awe waziri, awe askari, awe gavana, awe yoyote ambaye anamtegemea mwanadamu, huyo amelaaniwa. Tumemtegemea mwanadamu kwa vipi? Au kabla tujaenda huko, tuangalie chini kidogo. Akasema amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwasi Mungu, amemuacha Mungu. Huyu mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, huyu mtu ambaye amemweka mwanadamu kuwa kinga, huyo mtu amemwacha Mungu moyoni mwake, huyu mtu amelaaniwa. Sasa huyu mtu anaweza akawa ni mbunge, lakini moyoni amjue Mungu, anaona elimu yake ndo tegemeo, ndo kinga, cheo yake ndo tegemeo, ndo kinga machoni pa Bwana wa majeshi. Huyo mtu amelaaniwa. Anaweza akavaa makoti, anaweza akawa na magari na majumba, lakini kwa sababu amewekeza tumaini kwa magari na majumba, lakini kwa sababu amewekeza tumaini kwa vitu vya kishetani, amewekeza tumaini kwa waganga wa kienyeji. Wengine wakiuma kidogo hawaendi hospitali, hawatafute Mungu, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanapigwa machale. Viuno vya wengine vimeshaharibika na chale za waganga wa kienyeji, viuno vya wengine vimeshaharibika na kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta dawa eti wao wasife. Nataka sasa mimi nisife, ama nisife haraka, nataka nizeeke miaka 100. Anapigwa chale, anapigwa chale. Mganga wa kienyeji anamwambia nenda, umesha hautakufa haraka. Baada ya siku mbili tatu, habari inakuja, mganga wa kienyeji aliyemwambia hutakufa haraka, yeye anakufa. Dokta anayezuia kufa haraka mapema amekufa. Kwa hiyo mwanadamu ana kinga ambayo sisi tunaweza tukategemea. Ndio maana Biblia ikatuambia yeyote ambaye anamtumaini mwanadamu, yeyote anamweka mwanadamu kuwa kinga na moyoni amemwasi Mungu, Huyu amelaniwa. Mbona ni msomi amelaniwa? Mbona ana magari amelaniwa? Mbona ni mzungu amelaniwa? Mbona ni Mwarabu amelaniwa? Kama ni Mbembe amelaniwa? Mbona ni Kongomani amelaniwa? Mtanzania amelaniwa? Yeyote, Mchina, Mwindi, Fuleru, Mlozi, Mulani, Mlega, wote wamelaniwa wakiwa hawategemee Mungu. Angalia jinsi watu walivyo katika ma communities. Sina experience sana kwa siku nyingi sifiki Afrika, lakini naongelea experience ya communities za Australia, communities za Ulaya ambazo tunaziona mara kwa mara kwenye ma YouTube. Watu katika ma communities wanasema ya kwamba katika hii community yetu tunasema mtu atakuwa anaweka dola 100 kwa mwaka ama kwa mwezi na dola nyingine 100 ya kujiandikisha. Ukikataa kuja kwenye community yetu, wanasema hivyo, hatutafika kwako kukuangalia. Higarabusi karasiri lebasi garabosi rese geraborasi resa karabu he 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 re karaborarisi kakakarabosi. Yeyote amtumainie mwanadamu huyu hataona uso wa Bwana. Krisi karaburaisi rekarebarisa karabosi risa kakarabo karisi rabosi. Ayo yote amtumainie mwanadamu, antumainie mwanadamu haoni mbingu, haoni uso wa Mungu. Haleluya. Hii rasi katakarabo kararisi resa kakakarabo. Yoyote antumainie mwanadamu hataona mbingu ya Yesu Kristo. Yoyote nasema. Sasa katika ma communities wanasema wakati huo usipoweka dola 100 kwa kujiunga na association na community, na association yetu na community yetu, watu hawatafika kwako. Ukipata tatizo hatutafika kwako. Ukiumwa hatutafika kwako. Ukizaa hatutafika kwako. Ukibeba mimba hatutafanya baby shower. Ti risi. Sasa watu wanakimbilia sasa kutafuta mapesa hata ndani ya benki anachukua dola 100 naenda. Kwa nini wa community wetu wasije wakakosa kufika kwangu wakati nitakapozaa, wasije wakakosa kufika kwangu wakati nitakapofiwa, wasije wakakosa kufika kwangu wakati nitakapopatwa na matatizo. Nitakapokufa watanizika watu wengi, nitakapofiwa na mtoto, watakapofiwa na mama, watafika kwangu watu wengi. Watu wanawekea tumaini wao na watu wengi katika matatizo yao kuliko kuwa na Bwana. Risi karabarisi. Na Bwana asema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amwekaye mwanadamu kuwa kinga yake, huyo amelaaniwa. Amelaaniwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Amelaaniwa mtu huyo. Risi karabora, risi karabusi. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Sema na watoto wako mchana wa leo. Risi karabarisi, rasi katakarabusi. Haleluya. Sasa watu wanakimbilia kuwekeza hela kwa ma communities, kuwekeza tumaini kwa rais wa communities, kuwekeza tumaini kwa secretary, mwandishi wa community. Amefika kwangu, oh, amefika kwangu, oh, nimeinuliwa, nimebarikiwa, rais wa community amesema hiki. Ah, ni sawa. Lakini kama huyo ndo tumaini, tegemeo, utakufa kutenda kuzimu. Angalia sasa, wanaenda na hofu kwa sababu rais wa community ameshasema. Wanaenda na hofu, wanasema oh, wanasema watafika kwetu, si utapata baby shower wetu wengi, sitapata watu wengi kwenye sherehe yangu, acha nijifanye. Anajishusha kwa community kwa sababu anapopatwa na tatizo, watu waje wengi, anapotaka baby shower, wamama wa fulani waje, wa baba fulani waje, na akiona watu wamekuja kwingi, anaona ameridhika. Kwa hiyo ana follow sauti ya leader wa community, ana follow sauti ya secretary, yani secretary, yani mwandishi wa community, ana follow sauti ya mchunga hazina wa community.
Lakini Mungu akimwambia mwanangu, ukitaka kuishi achana na pombe, anasema Mungu, pombe ni starehe, siwezi nikaacha pombe. Lakini mzee wa community akisema jambo fulani analifollow kwa sababu anajua huko kuna msaada. Nikipata tatizo, community ya Wabembe, community ya Warundi, community ya Wafuleru, community ya Watanzania itakuja kunisaidia. Lakini Mungu anamwambia mwanangu, acha malaya. Nasema Mungu, siwezi nikaacha malaya, malaya ni raha yangu. Mwanangu, acha umbea, siwezi nikaacha umbea. Tegemeo kwa Mungu umeondoa, umeliwekeza kwa wanadamu ili wache wengi katika siku ya msiba. Biblia anatuambia hivi, amelaaniwa mtu yule. Hey. Resakara. Haleluya. Amtegemeaye mwanadamu, amtiaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni anamwacha Mungu. Huyu mtu amelaaniwa. Mbona ni Nigeria? Amelaaniwa. Mbona anaishi Australia? Amelaaniwa. Mbona ni mkuu wa kiongozi wa kanisa? Amelaaniwa. Mbona ni mwimbaji wa kwaya? Amelaaniwa. Akasema, hata kwanza tuangalie Zaburi ya 15, ya 14. Zaburi ya 14 inatuambia nini? Zaburi 14 mstari wa kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Anayesema hakuna Mungu ni nani? Ni mpumbavu. Na unasemaje hakuna Mungu? Matendo yako hayamtii Mungu, hautendi mema. Kwenye kanisa unapigana, kwenye familia unateta, unaiba, unaua, wewe ni mchawi, wewe ni mpumbavu, unaabudu shetani. Lakini rais wa Australia ni mpumbavu, anaabudu mchawi, anaabudu uchawi, lakini ni rais wa Wakongomani ni mpumbavu, anaabudu sanamu, lakini ni mchungaji wa kanisa ni mpumbavu. Mpumbavu anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu, yaani anakataa kabisa. Hata Mungu akimwambia acha dhambi anasema no, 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 no. Nitegemee mimi, anasema no, no. Wakati unaposema no, no, no kwa Mungu, Mungu anakuita wewe ni nani? Mpumbavu. Mbona ni mtu maarufu? Ni mpumbavu. Mbona ana PhD? Ni mpumbavu. Mbona ana bachelor? Ni mpumbavu. Ana degree? Ni mpumbavu. Extended courses? Ni mpumbavu. Ana millionaire, ni millionaire? Ni mpumbavu. Ni bilionea? Ni mpumbavu. Unaona watu wengi kwa sababu ya upumbavu wao wa kutoweza kujua Mungu, haijalishi wana elimu ya namna gani, wanashindwa kujua utofauti kati mwanamume na mwanamke. Mtu anaitwa ni rais wa nchi, mtu anaitwa ni mbunge, anawakilisha taifa, anawakilisha watu wake kutoka mkoa fulani. Mtu anaitwa ni waziri, mtu anaitwa ni governor, mtu anaitwa ni mkuu wa polisi. Ameitwa hayo yote majina kwa sababu ni msomi, kwa sababu amesoma, akapewa eneo hiyo kwa sababu ana makaratasi ya elimu. Lakini kwa sababu elimu yake ameshindwa kuchanganya na elimu ya Mungu, anashindwa kujua utofauti kati ya mwanamke na mwanamume. Ndio maana elimu yake yote anaamuru mwanamume kuoa mwanamume, ni mpumbavu. Anaamuru mwanamke kuoa mwanamke, ni mpumbavu. Usitishwe na elimu ya mtu ambaye ajue Mungu, ni mpumbavu machoni pa Mungu. Ni hekima atakayokuwa atakuwa ataonekana ni mwenye hekima ndio, lakini hekima ya duniani. Lakini sisi tunaomjua Mungu tutarajia hekima itokayo juu iletayo upatanisho na amani na watu wote. Mpumbavu mbunge, mpumbavu rais, mpumbavu waziri, mpumbavu mwimbaji wa kwaya anayotamani kuoa mwanamume mwenzake, mchungaji anaohoa mwanamume mwenzake, mchungaji anaohoa mwanamke mwenzake, mwanamke anaohoa mwanamke mwenzake, mpumbavu. Mwanamke mchungaji ni mpumbavu. Mwanamke bishop ni mpumbavu. Mwanamke mwalimu wa kanisa mpumbavu, mzee wa kanisa mpumbavu, maana anakwenda kinyume na neno la Bwana. Wapumbavu ni wengi.
Sema amen hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa tunarudi tena katika Yeremia huyo huyo 17 mstari wa 7. 17, sijui kama tumalizia 16 yake inasema. Tunarudi kwa 6. Huyo mtu aliyelaaniwa na Bwana anaambiliwa nini? Maana atakuwa kama fukara nyikani. Huyu mtu anayetegemea mwanadamu anakuwa ni fukara nyikani. Tunajua nyikani ni wapi? Ni porini huko, mbali na wanadamu. Na mwana ni mbunge, rais wa nchi fulani, rais wa nchi ya wapi na wapi, Afrika, wapi, Australia, wapi na wapi. Lakini kwa sababu anjue Mungu na elimu yake yote, Mungu anamuita nani? Ni fukara. Na maeneo yake ya kuishi ni nyikani. Akasema tena, hataona yatakapotokea mema, hataona. Mungu anaidia walio wake mema, mji ule uliowaka ambayo macho hayajapata kuona, sikio alijawahi kusikia. Paulo anatuambia juu ya nchi hiyo mema, mambo makubwa mazuri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaandalia walio wake. Sasa mema ambayo Bwana anaandalia wale walio wake, kwa sababu wewe umekosa kumtumaini Kristo, Kristo naye anasema wewe ni fukara, maeneo yako ya kukaa unakaa nyikani ndio utakapoishi, na wewe hautaona mema ya Bwana yatakapotokea. Utasikia hadithi kwa wengine, na wenzako waliotumaini Bwana wananesanesa, wanacheza mbinguni. Sema amen hapo lipo. Akasema huyo mtu bali atakaa jangwani. Mtu anayemtumaini mwanadamu atakaa jangwani, atakaa jangwani palipo ukame, yaani hakuna maji, hakuna Roho Mtakatifu. Ndio eneo zako hizo. Mara ni bishop akikosa kumtumaini Mungu katika kanisa lake, aoni Roho Mtakatifu, amekauka, na mwisho wa siku makavu yote yanatupwa motoni. Huyu anatupiliwa jangwani kwenye desere, anatupiliwa jangwani, nchi ya ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ndiyo mahali paingi ambako utakwenda wakati wewe unakosa kumtumaini Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo mahali utakapoishi wakati wewe unakosa kumtumaini Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba wewe umejichagulia kwenda kuzimu ambako watu hawaishi, kuzimu hawaishi watu walio hai, waliokufa. Maana Biblia inasema hiyo ndiyo mauti ya pili. Utakufa. Utakufa. Walio hai wanaingia mbinguni, wafu wanashuka kuzimu. Ndiyo mahali ulipojichagulia, unapoweka hela kuwa tumaini lako, unapoweka umaarufu wako kuwa tumaini lako, elimu yako kuwa tumaini lako, pesa na nyumba zako kuwa tumaini lako, magari zako kuwa tumaini lako, sura yako kuwa tumaini yako, mwili wako kuwa tumaini lako, maeneo yako ndio haya. Nyikani, jangwani, nchi ya ukame, mahali pa chumvi ambako watu hawakalii. Mama, nina ujumbe na wewe. Unapokuwa unasali, funga kitambaa. Katika kanisa, funga kitambaa. Hiyo ni ujumbe ambao umekuja haraka hapa ili ujue ya kwamba Bwana anahitaji watu wa kufunga kitambaa. Ni wengi wasiofunga kitambaa, wanalia, wanaotembea jangwani huko, wanatembea, wanajiuliza, wanajuta. Walishajua wamefanya kosa, lakini eneo ambako wamejua kuna kosa, wamefanya kosa, hakuna msamaha. Msamaha uko wakati huo. Tubu zambi, funga kitambaa. Tubu zambi, funga kitambaa unapotumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akatuambia sasa mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyu mtu amebarikiwa. Mbona hajasoma? Amebarikiwa. Mbona tunamuona ni maskini hapa, lakini Bwana anamuona ana baraka, amebarikiwa. Yeyote anayemtumaini Yesu Kristo, yeyote anayemtumaini Bwana wa majeshi, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu umeweka Yesu Kristo kuwa tumaini, Kwa sababu umeweka Yesu Kristo kuwa kiongozi, kwa sababu umelichagua jina lake, anasema ya kwamba umebarikiwa. Mbona hajaenda shule? Amebarikiwa. Mbona mimi ni maarufu, yeye si maarufu? Amebarikiwa. Na wewe mwenye maarufu umelaaniwa. Tutumaini Yesu Kristo katika kazi zetu. Tutumaini Yesu Kristo katika njia zetu. Tutumaini Yesu Kristo katika maisha yetu, ili tubarikiwe na yeye na baraka zake atakapotupatia hakuna atakayeweza kuziondoa. Ndivyo alivyosema. Anasema na furaha yangu. Yesu Kristo akasema na furaha ambayo nitakapowapatia hakuna atakayeweza kuiondoa kwenu. Sasa amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, wabali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Huyu ndiyo mtu aliyebarikiwa na Bwana. Na unaona maisha yake yote yamejawa baraka, tabia zake zote zimejawa baraka. Afadhali kumtumaini Bwana kuliko kuwatumaini wakuu wa dunia. Afadhali kukimbilia Yesu Kristo kuliko kukimbilia wanadamu. Mwanadamu atakuona wa kwanza wa leo, kwanza wewe nzuri leo, kesho nzuri, baadaye nzuri, lakini uzuri huu utafika, utakuwa na kikomo. Baadaye ataanza kusema unanisumbua. Lakini yule anayekimbilia kwa Yesu leo, kesho, miaka yako yote unakimbilia kwake, hautaona rejection, hata kurudisha nyuma, hata kureject. Atasema njoo mwanangu leo, njoo mwanangu kesho, njoo mwanangu siku zote. Yesu Kristo achoki kutulea. Tugeuke mtazamo wa kuenenda katika nyumba ya Bwana. Tugeuke mtazamo wa kumtumikia Bwana na kumtumaini Bwana. Wengi wamo katika kanisa, lakini tumaini lao si aliko kwa Yesu. Wanatumaini kwa vitu vingine ambavyo si Yesu. Kwa ajili ya hivyo umo ndani ya kanisa, lakini umelaaniwa, umetupiliwa mbali katika nchi ya ukame. Utakufa sawasawa na wengine waliokufa wakitumaini Bwana, wakitumaini wanadamu, wakaenda kuzimu. Haya, tunapiga hatua. Akasema tutasoma Isaya, samani Zaburi, tutasoma Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 inatuambia nini hapa? Zaburi 121 anatuambia hivi, mstari wake wa kwanza hadi wa tatu anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mtunga Zaburi anauliza, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi jamani? Milima, watu, niangalie miti, watu. Nitayainua macho yangu kwa rais wa community ya wafulani. Nitayainua macho yangu kwa mtu kwa sababu ana elimu, nimwangalie msaada wangu utatoka huko. Nitayainua macho yangu kwa sababu mtu ni maarufu, nimwangalie huyo huko kutakuta msaada. Nitayainua macho yangu niangalie kwa ndugu, yeye akishasema basi hakuna mwingine wa kusema. Mtunga Zaburi anauliza swali, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mbili, akasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo kuwekeza tumaini kwa mwanadamu ni sawasawa na kuwekeza tumaini, kuinua macho yako kuangalia milima, ambako milima hauwezi ukatoka kule milimani kule mbali kuja kukupigania. Vivyo hivyo mwanadamu aweze akatoka kule aliko kuja kukupigania, lakini Bwana anaweza.
Iwe saa 6 ya mchana, iwe saa 6 ya usiku, iwe saa 7 ya mchana, iwe saa 7 ya usiku, Bwana aweza kufanya lolote kwa wakati wowote, ana kizuizi, kwa maana yeye asinzie akulindaye. Ndio maandiko anayosema halali. Sasa tumaini lako kwa nini uliweke kwa mali? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa milima ambao ni wanadamu? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa wafalme wa dunia? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa umaarufu? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa mavazi? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa chakula? Tumaini lako kwa nini uliweke kwa hela? Yote yanapita na hayawezi yakaokoa. Hizo zote ni sanamu tu. Lakini kuna mmoja, mwanamume mmoja wa shoka ambaye anaitwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Huyo ukimtumaini msaada unaonekana. Ndio maana mtunga Zaburi alizungusha macho duniani akaangalia kwa wanadamu akasema, no, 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 lawama tu, atanisaidia leo, kesho ananikimbia. Na mtumaini Bwana, huko ndiko kuliko kuja msaada. Akageuza akili yake akasema, acha niwaze kwanza kidogo jamani. Vitu vingine lazima tuwaze. Akasema ya kwamba mimi ninayejiuliza hiyo swali, nimeumbwa na nani? Akasema nimeumbwa na Yesu Kristo. Aha. Wale mamilima waliumbwa na nani? Na Yesu Kristo. Yaani hao wanadamu wameumbwa na nani? Na Yesu Kristo. Kwa nini mimi niwekeze akili yangu kwa aliyeumbwa, nisiwekeze akili yangu kwa aliyeumba? Kwa maana aliyeumbwa ni ndogo kuliko aliyeumba. Kwa hiyo natoka kwa wanadamu, kwa hiyo natoka kwa washemeji, kwa hiyo natoka kwa baba mdogo wasiopenda Mungu, natoka huko na tumaini lao lote naliachana nao, na wakimbia, naweka tumaini kwa Yesu Kristo ambaye yeye aliyeumba kila mtu, ambaye yeye aliyeumba kila kitu, ambaye yeye ni mwanzo wa na mwisho. Na kimbilia huyu. Kasema huko ndiko kuna saada, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vikamo ndani ya nchi ni yeye. Sitaangalia kilichoumbwa, mimi naangalia aliyeumba, maana ndio mkuu kushinda wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana ametuletea vizuri. Mstari wa 3 akasema, huyu unayemtumaini, yani Yesu Kristo, ukimtumaini, anakuambia hali ya Yesu Kristo hapa. Anasema asiuache mguu wako usogezwe, hata kuacha uanguke, hata kuacha utetemeshwe, hata kuacha uwawe, hata kuacha jaribu likushinde wewe, hata kuacha magonjwa ya kusumbue wewe. Anasema huyu Yesu Kristo asiuache mguu wako kusogezwa. Kuna wanaosogeza miguu ya watu, wanaoingiza majaribu ili mtu angaike, wanaoingiza majaribu mtu asisome, wanaoingiza majaribu huduma isiinuke, wanaoingiza majaribu ili hiki kisiende, hiki kisiendelee. Mashetani wanakesha kwa hiyo kazi, mapepo wanakesha kwa hiyo kazi, majini wanakesha kwa hiyo kazi, kuja kuharibu kwa lolote ambalo Bwana amelipanda. Sasa ili lile ambalo Bwana amekupatia, uwezo ambao Bwana amekupatia, afya ambayo Bwana amekupatia, izidi kuwa afya, afya, afya kila siku, isiharibiwe na huyu mwovu. Unahitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Ndio maana akasema anasema nini hapa? Asiuache mguu wako kusogezwa. Akasema huyu Yesu Kristo asinzii wala alali. Kwa hiyo ukipiga simu kwangu kunitafuta mimi, utasema utanipigia simu nimechoka. Nitasema huyu nitamjibu baadaye. Niko kwenye maombi, huyu nitamjibu baadaye. Nimeshalala, huyu nitamjibu baadaye. Unahangaika hangaika, Yesu, Yesu, nani, Joeli, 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 niombee, Joeli niombee, ndio. Lakini kwa Yesu Kristo ukipiga na saa 6 atapokea simu. Haihitaji gharama ya kuandika ma emails, ma sim calls, kununua ma MB, kununua ma GB, kununua ma internet. Kwa Yesu si hivyo. Ingia katika chumba chako saa 10 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 7 usiku, saa 3 usiku, saa 1 usiku, saa 1 asubuhi, saa 1 usiku. Yaani wakati wowote utaongea na Bwana wa mabwana. Sema amena. Hasinzii wala afanye nini? Hasinzii akulindaye. Huyo Yesu hasinzii.
Yeye akulindai, yani halali anapokulinda Yesu Kristo, achelewi kwa msaada. Anapokulinda ni Bwana wa mabwana. Ni sote, dunia yote ikazunguke huko na kule, lakini wewe tumaini lako weka kwa Yesu Kristo. Wanadamu wengine wakiabudu mapunda na waabudu wanadamu wenzao kwa sababu ya elimu yao, kwa sababu ya pesa zao, kwa sababu ya umaarufu wao. Nakusihi mwanangu, angalia juu. Huko kwa Kristo huko kuna usalama wetu sisi wa kuenenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga hatua tena. Akasema Isaya 55. Yeah, Isaya 55 sura yake ya 6. Isaya 55 sura 6 anasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Wakati huu ungali na afya, tafuta Mungu. Hiyo ndio siri Biblia inatuambia leo. Wakati huu afya inayumba, Biblia inatuambia kwamba tafuta Mungu, tafuta Bwana. Wakati mambo hayaendi, Biblia inatuambia tafuta Bwana maadamu wakati angala anapatikana. Kuna wakati hatapatikana. Sio uko katika dunia unaishi sawa sawa na mbwa. Wanangu, yoyote ananisikiliza, usiishi katika dunia sawa sawa na mbwa, sawa sawa na nyama ambaye hajui kesho, kesho kutwa na hukumu yake. Usiishi katika dunia sawa sawa na ua ambaye asubuhi anajivuna, akikosa huko na kule, akifanya mabaya, lakini kumbe jioni tu anakatika, jioni tu anakatwa. Mwanadamu ndivyo ulivyo. Ndio maana Mungu kabla siku hiyo ugumu yako wewe haijakufikia, Mungu amejiweka wazi leo. Yesu Kristo anasimama mlangoni leo. Yesu Kristo anasimama akisema, nitafuteni maadamu mimi ningali napatikana. Kuna siri kubwa katika kutafuta Kristo. My God, my God, my Jesus, my Jesus. Ndio baba yangu waga anasema na mimi nasema hivyo kabisa. My Lord, my Jesus, my God, my God. Kuna siri katika kumtafuta Bwana. Bwana anasema, ungali na pumzi, ungali na afya mwanangu, nitafute, ningali napatikana wakati huo, nitafute. Oh, mimi nataka kwenda kazini, sitaki wewe Yesu Kristo, nitafute. Oh, ningali kijana mimi. Vijana wengi wamepata ajali za gari, wamekufa. Wengine wameenda kulala hawakuamka. Wakati huu hawatamuona Mungu tena. Wakati huu hawatamuona Mungu. Wewe ungali hai unasikiliza. Mungu anapiga kelele, Mungu anapaza sauti ya kwamba nitafute mimi. Jamani, dunia mko wapi? Wanadamu mko wapi? Mungu anatembea kila langoni, anatembea katika kila moyo wa mtu akisema nitafute mimi, nitafute, napatikana. Ukiniita nitapatikana. Sasa nije, nije, nije. Mungu anatamani hivyo Yesu Kristo, lakini uko busy na mambo ya dunia, uko busy kutoa mimba, uko busy kwa uchawi, uko busy kwa kufanya malaya, uko busy kwa kugeuza rangi, uko busy kwa kuangalia makomeji na mambo yasiyofaa kwenye mitandao, uko busy kukata viuno, uko busy kusema uongo, uko busy kuteta watu, uko busy, busy, busy. Unasahau kama Bwana anajiweka mbele zako akisema nitafute mwanangu, nitafute leo, nitafute leo, ninapatikana. Jamani, muko wapi wa Afrika? Ni gonge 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 gonge, napatikana. Muko wapi wa Oceania? Muko wapi wa Asia? Muko wapi wa Ulaya, wa Amerika? Muko wapi kontinenti zote nne? Muko wapi? Nitafuteni, mimi napatikana. Mwanadamu anasema mwanadamu ni pesa, mwanadamu ni pesa, mwanadamu ni kile. Ndiyo, ni sawa, lakini usimwache Mungu. Mungu anasema nitafute mimi kwanza, haya mengine unayohangaikia jamani, nitakuongezea. Kwa hiyo unapohangaikia pesa, unahangaikia nyongezo, unaacha fungo. Ndio maana Biblia inasema Bwana ndiye fungo langu niliyefurahiwa naye, niliyemchagua yeye. Chagua Yesu leo, chagua Yesu Kristo leo, chagua Yesu Kristo leo, akatende makuu ndani ya maisha yako. Bado anapatikana. Akasema tunaenda Zaburi ni nani samani, Mambo ya Nyakati hapa anatuambia hivi, Mambo ya Nyakati anatuambia hivi 7:14, anasema Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni nami toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anaongea na Sulemani jinsi watu waliopotea wanavyohitaji kufanya. Umekuwa mwizi, umekuwa mlozi, unakula watoto wako unawakanga na kuvunja kichwa, ubongo wa watoto wako unaumeza kabisa, unautafuna. Pole. Unatoa kizazi kafara kwa mashetani, unatoa mimba, unakesha kwa ubaguzi. Mungu anasema pole. Sasa ukiona haya yote hayatoshi, haya yote hayafai, Mungu nimeenda mbali, kanisa tumeenda mbali. Mungu anatuambia hivi, baada ya watu wa Mungu kutoka kwa Mungu na kuanza kuingia katika mambo ya kishetani shetani, watu kugeuza rangi, wanawake kutoa mimba, wengine kuolewa na wanaume wenzao, wengine kuoa wanawake wenzao, wengine kutaka wanawake wengine kugeuza eneo zao za siri, za siri za wanageuza matumizi ya mwili za eneo za siri. Anasema hatuna uoga na lolote lililoandikwa katika Biblia tutalisema hadharani vizuri, ndio Bwana Yesu alivyosema. Ya siri tuyaweke pembeni hadharani, maana sisi ni nuru. Akasema unatoka kwa Yesu Kristo kwa sababu ya kuvimbisha maziwa. Nataka maziwa yangu yasilale jamani. Unapigwa, unapigwa, unapigwa ziwa hapa. Nataka midomo yangu iwe kama nyundu, unapigwa mdomo hapa. Unataka makalio yangu yavimbe, unavimbisha kalio moja hapa, lingine hapa. Nataka mimi hivi na vile, nataka mimi hivi na vile, nataka nywele feki, nataka wigi, nataka makeup, nataka hiki na kile jamani. Unavitaka hivyo vyote na wewe unasema ni Kristo. Mungu anakuona wewe umeenda mbali, unamwasi. Sasa katika kuasi kwako, katika kuasi kwa kanisa, katika kuasi kwa waimbaji, katika kuasi kwa mchungaji, katika kuasi kwa bishop, Mungu anaweka principles la yeye kurudi kwake. Akaanza kurudi kwake yeye aliyemwasi. Akasema ikiwa wewe wajiita ni mtumishi wa Mungu na unataka kumrudia Bwana, unataka Mungu, Isaya amesema nikutafute maadamu unapatikana leo, ndio na sasa nataka nikutafute. Mungu anatoa sharti, anatoa principles, anatoa instructions za wewe kuweza kuzifollow. Akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, moja, kujishusha, kutulia, kujinyenyekesha, kukubali ya kwamba wewe ni mtenda maovu, unahitaji rehema na nguvu za kutegemeza kutoka kwa Kristo. Unajishusha, unaomba msamaha, unaacha, unasema Bwana nimejuta, Bwana nimeenda mbali na wewe, nilitumaini mwanadamu, nilitumaini mambo ya dunia, na leo nimechoka Bwana, nataka nikutafute. Na unajinyenyekesha kwa kukubali kosa zako. Unasema mimi nimeenda mbali na Jehova Yahweh, mimi nimetenda mabaya kabisa. E Mungu, e Yesu, e Bwana mabwana, e Bwana, nanyenyekea mbele zako. Sharti ya kwanza kujinyenyekesha. Sharti ya pili, anasema nini? Na kuomba, kuomba kwako kuendelee, kusiwe kuomba leo, kuendelee na kuomba, yani kutafuta Bwana na kunitafuta uso, na kutafuta uso wa Kristo, yani uwepo wake, uwe kwako katika maisha yako, uwe kwako katika kanisa lako. Mungu anasema na kuziacha njia zao mbaya. Kuacha njia, ulikuwa unaenda huko, ghafla baada ya kusikia injili ukasema kumbe nilikuwa mbali jamani, sitaenda huko tena. Kwa malaya no, kwa wizi no, kwa kuua watu no, kwa kukula watoto nyama za watu, wachawi, walozi, mapepo wote, unasema no, sitawaabudu mapepo tena, sitakula nyama za watu tena, sitakuwa Freemason tena, sitakuwa mwongo tena, sitakuwa mgomvi tena, sitatoa mimba tena, sitakuwa mbaguzi tena, sitakuwa mwasi tena. Unageuka, unaenda kwa Yesu Kristo, unaiacha njia yako, yani una turn back. Ulikuwa unaenda ukageuka, ukaenda huko. Ulikuwa unaenda huko ukageuka, ukaenda huko.
Wakiziacha njia zao mbaya. Hizo sharti nne lazima zizingatiwe pale mwanadamu anapotaka kugeuka na kutumikia Bwana: kuacha njia mbaya, kunyenyekea, kuomba, kutafuta uso wa Bwana. Sharti nne uhakikishe unazifanya zote. Sio mchungaji, ndio nimeokoka leo, ndio Bwana Yesu akufikiwe, tuna muombee huyu sala ya toba, pandisha mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi nikosaje, mimi nikosaje, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Umesamehewa dhambi zako. Eti sala ya wanani? Sala ya ukosaji. Hii si sala. Instructions ndo hii. Tunaenda kwanza Act, Matendo ya Mitume, tutarudi hapa baadaye. Matendo ya Mitume tuone ujinga watu wanaofanya. Asante sana Mungu ambaye umejua kutuma watu wako ambao wanakuja kutufundisha zaidi. Anasema Matendo ya Mitume 2:38, akasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Acha tuanze hapa. Basi nyumba 36, basi nyumba ya Israeli na wajue ya kuwa yakini ya kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu mliyesulubisha kuwa Bwana na Mwokozi. Akasema walipoyasikia, 37, walipoyasikia mahubiri, maneno, waliposikia mahubiri na neno la Petro la mitume, sikiliza hatua walifanya. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Yaani neno lilipowachoma, waliposikia Injili hawakwenda tena kwa Petro, pandisheni mikono baba baba. Neno lilipowachoma walianza kuomba, tufanyeje ndugu zetu, tufanyeje ndugu zetu ili na sisi tuokolewe, ili na sisi tuurithi ufalme wa mbinguni, ili na sisi tuitwe wana wa Mungu, tufanyeje? Maana maneno uliyoyasema Petro ni maneno matamu yenye uzima, yenye uhai. Kumbe Kristo ni Mungu, kumbe Kristo ni Mwokozi ambaye tulikuwa tunasubiria tukujua Petro. Tufanye nini? 38. Kumbuka Matendo ya Mitume 2:38. Sasa ikasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kutubu, kuacha njia, kuachana na lolote libaya, alafu na follow instruction na unapokea Roho Mtakatifu. Hapa Suleiman anaambiwa na Yesu na Mungu huyu Yesu Kristo huyu huyu ya kwamba wakiacha njia zao, ndipo mimi Mungu nitashuka katika kanisa na kulinua. Ndipo mimi Mungu nitashuka katika utumishi wako na kuinua utumishi huyo. Ndipo mimi Mungu nitashuka katika uumbaji wako na Bwana Yesu akasema hivi. Petro akamwambia tubuni, tubuni. Hapa Yesu wakaziacha njia zao. Suleiman anaambiwa akasema sasa majibu ya Mungu yanakuja sasa. Majibu ya Mungu akasema, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu sasa anasikia kutoka wapi? Mbinguni, na kuanza kusamehe dhambi za watu na kusamehe makosa ya watu na kuiponya nchi. Kama ni kanisa lilikufa, karama za kiroho zitende kazi katika kanisa. Kanisa linapokea karama vya viwango vya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kuona na kutabiri na kutenda kazi ya Bwana kama zamani, kama vile Bwana alivyokusudia. Lakini hatutaki kugeuka. Tunakuwa ndani ya kanisa sisi makahaba, tunabaka huko, tunakesha kwenye maombi, tunaenda kuomba, tunaenda kufanya hivi, sisi wabaguzi, sisi wa kuteta watu. Bwana anahitaji kanisa na linalogeuka, mtu aliyeacha njia zake, mtu aliyetubu, mtu aliyeacha dunia na kuambatana na yeye. Achana na dunia, achana na mbea, achana na umalaya, achana na yote, kageukie Bwana maadamu anapatikana, maadamu anapatikana, maadamu anapatikana, tafuteni. Isaya ndo akatuambia vizuri kabisa, akasema, Isaya ndo akatuambia vizuri, mstari wako wa 6 akasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni huyo Yesu Kristo. Lesa resa, mwiteni huyo Yesu Kristo, mwiteni huyo nani? Yesu Kristo, mwiteni Bwana, mwiteni maadamu yu karibu. Ni wakati wa kuita Yesu Kristo.
Si wakati wa kuzembea katika kanisa, si wakati wa kuzembea katika maisha. Shetani anakesha kila wakati kuhakikisha unachomwa moto, unaenda kuzimu. Achana na dunia, dunia inapita. Mambo ya dunia ni ubatili. Mambo yote ambayo unayaona eti ni mazuri ni ubatili, yana mwisho. Hakuna siku utakuwa kijana ama sichana siku zote. Kuna wakati utazeeka, na wakati huu siku mbaya itakuwa juu yako. Wakati kwa sababu hujamjua Mungu, hatujui kesho yetu ni lini, hatujui kesho ni nini, hatujui kesho ni nini. Kwa hiyo wakati anapatikana leo, wakati yu karibu leo, tubu dhambi zako leo, achana na madhambi na zote za kidunia leo. Tazama Bwana akasema, mwiteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana angali karibu. Unajisumbua eti umemiliki magari na manyumba. Unajisumbua eti umekuwa rais. Umejisumbua eti umekuwa mbunge. Umejisumbua eti umekuwa mtu maarufu, ukamwasi Mungu. Lakini nataka nikwambie haujamiliki lolote. Maana waliokuwa bilionea na pesa hizo hizo walishakufa. Sulemani hatuko na tuna Sulemani. Wa Jackson, Michael Jackson hawapo katika dunia. Wamekufa, wameachana na dunia hii, wanapata hukumu pale ambapo hawakujua Bwana, hawakutafuta muda, hawakujua muda sahihi wa kutafuta Bwana. Wengine kwa ujinga wao wanakwenda kutafuta Kristo wakiwa kuzimu, wanaenda kuimba nyimbo za kuokoka na kutubu wakishafika kuzimu. Huko hata utubu dhambi zako zote hautasamehewa. Ndio maana Kristo akasema, umalizane na mtu anayekudai deni njiani kabla hamjafika eneo ya wasitaki, eneo ya wanasheria. Maana mkifika huko hautatoka hata kama umeshalipa nusu ya deni, deni yote umeilipa yote, hautatoka kuzimu. Pesa zisikutoe kwa Bwana. Muda ndo huu ambao Bwana anajiweka wazi kwetu. Muda ndo huu ambaye Bwana anajiweka karibu kwetu. Muda ndo huu wa kugeuka na kuachana na tabia mbaya. Muda ndo huu, wapendwa. Mko wapi? Mnaonea wapi vijana? Mko wapi? Mnaonea wapi wavulana, wasichana, wa Kibembe, wa Kifuleru, wote wale wa wazungu, wa nani, yoyote yule. It's time to change. We must change. Hallelujah. Muda wa kuokoka ndio huu. Maadamu Bwana anajiweka karibu na sisi, maadamu Bwana anapatikana, tumtafute. Tafuteni Bwana. Haleluya. Akasema tushuke mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Mstari wa 7 akatuambia, mtu mbaya na aache njia yake mbaya, njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamhurumia. Mtu mbaya hacha yote, mtu asiye haki hacha yote, rudia kwa Yesu Kristo, ukamtumikie Bwana wa majeshi, ukatubu dhambi zako, ukasema nimekosa. Bwana hayuko mbali, anasema mimi Kristo wa Nazareti nitakusamehe. Ni kitu gani kimeweka moyo wako kuwa ngumu? Ni maisha gani haya dunia ambayo yanapita? Kwani uchunguzi hujui ya kwamba marafiki zako wameshakufa, baba yako, bibi yako alishakufa? Unadhani wewe utaishi milele? Na wao labda waliishi kama wewe. Atasema nitatubu baadaye, nitatubu nikishafikisha miaka 100, nitatubu nikishafikisha miaka 50. Lakini kwa miaka 40 wakafa, kwa miaka 15 wakafa. Wako wapi leo? Uliowatuma, uliowazoea, uliowapenda, uliozini nao wamekufa. Amebaki wewe kwa kusudi moja tu, ugeuke, utubu dhambi. Matukio yote ambayo umeyaona yametokea katika maisha yako, uliowazoea ukawatuma kabisa, wamekufa. Hilo tukio limekuja kukuhubiri ya kwamba next ni wewe uliyebaki hai, lakini ili uwe mjanja ni kusema nageuka Bwana, nageukia Bwana, ili siku itakapojiliwa mimi niende nikamlaki Bwana wangu mbinguni, nami nikaruke kama ndama mbinguni, kama tai mbinguni. Hey, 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 hey. Sema amen hapo ulipo. Tunapiga hatua. Maombolezo. Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia Sura ya 3 mstari wa 25 na 22, tunaanza 22. Akasema, ni huruma za Bwana kwamba atuangamie. Ah! Ni huruma zake Bwana ndio maana atuangamii. Yeremia, hili neno ni neno kubwa, limetachi moyo wangu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Oh my God, oh my God, oh my Jesus. Ni huruma za Bwana, hata kama ndio maana unaenda kuua, lakini asubuhi unaamka. Ni huruma za Bwana ndio maana unatoa mimba, lakini ukatoke salama. Ni huruma za Bwana ndio maana unakunywa dawa, pombe, dawa ya kulevya, mabangi, lakini bado ungali nzima. Ni huruma za Bwana unafanya ka hijack, unaiba gari, tena unasafiri nayo, lakini kule uliko kimbilia unafika salama. Na wewe ni mwizi tena ndani ya barabara, au kuangamia, kwa sababu Mungu huruma zake zinatenda kazi. Unakuwa rais, unakubali milioni ya watu ife katika nchi ya Kongo, ife katika nchi ya Australia, lakini watu wao wanakufa kwa ajili yao kuwa rais. Alafu wewe unalala na kuamka. Ni huruma za Bwana ndio maana uangamii. Kwa nini huruma za Bwana zinatufanya tusiangamii? Wakati unakula watoto wako, Mungu anakupatia watoto, unawatoa kafara kwa mashetani, lakini wewe unabaki kuwa nzima. Mungu amekusaidia pesa, kuliko kushukuru Mungu na kuinua kazi ya Bwana, unakula kwa wanawake, unakula kwa pombe, lakini bado hazijaisha. Ni huruma za Bwana, ni huruma zake. Kwa nini sasa huruma za Bwana? Kwa sababu kuna sababu hapa. Kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema za mwisho za Mungu hazina mwisho, kwa sababu rehema zake hazina kikomo, kwa sababu rehema zake hazikomi. 23 akasema, hizo rehema za Bwana ni mapya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ndio maana unatenda dhambi bado unaishi, unapewa hiyo chesi ili tu ukumbuke kwamba niko vibaya, ni tubu. Lakini hii rehema ipo siku itakoma. Utakapokufa kuzimu, utatubu wapi? Utakapokufa unajinyonga huko, unatutubu wapi? Unaenda kwa gari sasa, rehema inafika mwisho, unajitupa huko, umekuwa mwasi, umekufa, utatubu wapi? Tofauti na kuishi katika tundu la shimo la moto. Mwanadamu, siku zetu ni chache duniani, siku zetu ni chache. Tusiangalie ya dunia, tutazame Yesu Kristo ambaye hata kama tukikosa bado huruma, bado rehema zake hazina mwisho, ni mapya kila asubuhi, na uaminifu wa Mungu kwetu ni mkuu kila kukicha. Hey Yesu Kristo, nisaidie Bwana kupenda kama unavyopenda, nisaidie Bwana kukuamini kama unavyokuwa unavyojua wewe, nikuaminie zaidi na zaidi. Usaidie mama yule akuaminie zaidi na zaidi, usaidie baba yule akuaminie zaidi na zaidi. Kageuze mioyo ya watu wako, kageuze wote walioanewa na mashetani. Nateketeza nguvu zote za wachawi zinazosimama kuwarudisha watoto wako nyuma. Nateketeza mapepo na kuzimu, na wachoma na moto wako Yesu Kristo. Na laani kila mpango wa mapepo. Nateketeza nguvu zote za giza katika makanisa yako, nguvu zote za kishetani katika makanisa yako Bwana. Nateketeza madhambi yote yapate kutoka katika kanisa la Bwana, madhambi yote yapate kutoka kwa watu wa Bwana. Vifungo vyote ambavyo watoto wako wamefungwa ulimwenguni na viteketeza katika jina la Yesu Kristo. Na washa moto kuzimu, na washa moto angani kwa mashetani walioko angani, kwa wachawi na mapepo duniani, na wateketeza na wachoma. Na washa moto kwa majini chini ya bahari, na wateketeza, na wateketeza, na wakemea wasipate nafasi katika jina la Bwana. Wewe Yesu Kristo mwenye huruma, kakumbuke watoto wako, kawaongoze watoto wako, kawapatie nguvu na uamsho katika mioyo yao, ili wakurudilie Bwana, ili wakujue Bwana, ili wakukutumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Res res.
Bwana ni mwaminifu. Ndio maana ndugu, nakunywa pombe na unaendesha wala hujafanya ajali. Unakunywa pombe na unaendesha baiskeli bado hujafanya ajali. Unaishi kwenye nyumba karibu kuanguka, lakini ulipotoka tu nyuma yako nyumba ikaanguka. Bwana mwaminifu kwetu. Bwana ni mwaminifu. Akasema 24, akasema Bwana ndiye fungu langu, usema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Sitatumaini tena mwanadamu. Bwana ndiyo fungu langu. Bwana ndiyo fungu langu, usema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Fungu ni nini? Tunapokwenda sokoni kwa maisha yetu ya Afrika, tunaona wamama wanauzisha ndagaa kwenye mafungo mafungo. Katika zile fungo fungo, mtu mwingine na mama mmoja anatoka nyumbani, ana mme, ana watoto wawili watatu au watano. Mme nyumbani anajua hakuna lolote kabisa, amepigwa na njaa, anaenda kujilaza kwenye kitanda. Watoto wamepigwa na njaa, wamejikunja katika nyumba. Mama alikuwa na dola na shilingi yake 300,000 ama 100,000 ama 10,000. Akaenda sokoni. Kufika sokoni akakuta wanaouzisha ndagaa ni wengi. Wanaouzisha ndagaa ni wengi. Mama kufika pale hapa anaambiwa karibu kule, karibu kule, karibu. Lakini kwa sababu ni mama mwenye hekima, anaanza kuangalia vitu viwili. Aangalie karibu, anaangalia vitu viwili: quantity ya fungo, yani uwingi wa fungo, na quality, quality ya fungo, yani ubora, uzuri wa ndagaa. Vitu viwili. Anasema mimi nataka, sitaki dagaa za zamani, nataka zile ambazo ingali zinatoka kwenye kuanikwa. Anaangalia, anasema ili fungu, anaangalia, huyo anashusha sana, huyo huyo anaweka ndagaa nyingi kwenye mafungu. Anasema hizi ndagaa ziko sawa, lakini tena anaweka mafungo makubwa. Anaenda anachagua fungo. Hawezi ukafika sokoni kumwambia bwana, wewe unauzisha niongeze. Yule anauzisha naye atakwambia chagua fungo, chagua fungo. Sasa anapochagua lile, sema niongezee kwa hili fungo hili, anapatia zingine dagaa tano, anaongeza pale, anasema asante asante, wanafanya exchange ya money. Anachukua dagaa, anampa hela, anaenda nyumbani. Mme yuko kitandani, njaa imeshampiga. Kufika pale nyumbani, anaanza kukaanga cha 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 cha. Ghafla harufu ya kitunguu na tomate na ndagaa inamwagika ndani ya nyumba. Mme anaamka, nasema huyu mwanamke amefanya jambo, tutakula kabisa. Mungu, tutakula. Watoto wanaanza kufurahi. Ghafla ugali umeletwa, chakula kimepikwa kizuri, wanakula, watoto wanaruka, wanaenda kwa kucheza na wengine, mama anachunga vingine, jioni tena wanakula, familia inakuwa na furaha. Kwa nini? Aliyekwenda sokoni alienda akachagua fungo lililokuwa sawa, dagaa aliyokuwa sahihi. Yesu Kristo kuwa fungo lako katika maisha yako ni kwamba si kwamba hautasikia kelele za watu wengine. Mama alipokwenda sokoni, kila mtu kule kwa sokoni alikuwa anamkaribisha, njoo kwangu, njoo kwangu, ijapokuwa wengi walikuwa na vichafu, ni dagaa ndio, lakini si yule anayestahili kuliwa. Alishaoza, ana mawe, si astahili kuliwa. Unapomweka Yesu Kristo kuwa fungo, utasikia hizo kelele za kusema njoo kwangu, njoo kwangu. Shetani hata kuachililia, hata kwambia yo unatafuta Yesu Kristo, ndio utazeeka.
Ukiacha makeup ndio utazeeka. Ukiacha wigi ndio utazeeka. Hizo ni kelele. Haleluya. Sasa lakini kwa sababu umemweka Yesu Kristo kuwa tumaini, kwa sababu umechagua Yesu kuwa fungo, Biblia inasema hapa 24, Bwana ndiye fungo langu, usema nafsi yangu, kwa hiyo nitatumaini yeye. Kwa sababu umemweka yeye kuwa tumaini, huyo Yesu Kristo, magonjwa hayatakuwepo. Anaanza kukuvua utu wa zamani ulioharibiwa na dunia, anaondoa kila kichafu cha dhambi, anakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa kila kichafu cha dhambi, anakupumzisha. Magonjwa anayaondoa. Kama vile familia ilivyokuwa na furaha kwa sababu aliyekwenda sokoni alileta ndagaa kwa fungo nzuri, familia ikala na wakawa na furaha, ndivyo na wewe utakavyokuwa na furaha unapomweka Yesu Kristo kuwa fungo lako. Kwa maana vile vigumu vinavyokuweka wewe usicheke, vile vigumu vinavyokufanya wewe usilale mapema, vile vigumu vinavyokufanya wewe usiweze kutumika kazi, ataviondoa. Furaha yako inarudi katika maisha yako, kwa sababu unamtumaini. Yale ambayo wanadamu hawawezi wakayatenda kwako, hawawezi wakatenda kabisa, Yesu Kristo atayatenda. Furaha itarudia kwako, furaha itaonekana kwa nyumba yako, kwa ndoa, kwa kazi, kwa elimu, kwa afya, yote unavyohitaji huyu Yesu atakutumikia, atakutimizia. Ndio maana huyu mwandishi ambaye ni Yeremia akasema, Bwana ndiye fungu langu, usema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini. Alimuweka Yesu Kristo moyoni mwake, akamweka ndani ya nafsi na moyoni na akilini. Lolote hata kama likija la dunia, sitakuwa huko tena, nimeshaweka Bwana kuwa chaguo. Sasa wewe uko katika kanisa, lakini chaguo lako ni dunia, na jina la Yesu Kristo unalihubiri, unaliimba, unasema amen, unasema atukuzwe. No, no. Kumweka Bwana kuwa tumaini ni kwamba umeona watu wengi na vitu vingi ukaviona havifai, kama vile mama alivyokwenda sokoni akaona wanao wengi wanaohuzisha, akasema hawa wafai, huyu ndio analo fungo langu. Fanya hivyo kwa Yesu Kristo, nao utaona furaha, utaona uzima wa milele, utaona afya, utapata nguvu ya kutembea Bwana. 25 akasema, Bwana ni mwema kwa hao wangojao, kwa hiyo nafsi intafutao. Bwana sasa baada ya kumweka kuwa tumaini, anahitaji wewe kusubiri. Kwa hiyo unapoendelea kungoja, unapoendelea kumtafuta zaidi, anakuwa mwema wako, anakuwa mwema kwako. Kama mtu amekuwa mwema kwako, inamaanisha hakuna lolote ambalo atakuficha, hakuna lolote ambalo ataliondoa kutoka kwako. Hakuna angamizo zozote ambazo zitakuja kuletwa na wachawi na mashetani na wafrimason kati kwako wewe ama katika huduma yako wewe, ambayo Bwana hataingilia kati, kwa sababu amekuwa mwema kwako, kwa sababu tena anajua wewe unamngojea na unamtumaini yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza alivyosema hapa katika kitabu cha Yohana, cha Mathayo, samahani. Mathayo 11. Nimeona nishushe kidogo tufundishe hapa. 11 ngapi? 11:28 akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo sasa anapaza sauti ulimwenguni, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo, mimi nilichoka na mizigo wapi? Mbona mimi sina mzigo? Natembea, nalala. Yesu Kristo anaona wewe umejaa dhambi. Mizigo ambayo uko nayo ya dhambi katika ulimwengu wa roho ni mzigo mkubwa.
Ambao uwezi ukaujua na ambao hauwezi ukajiokoa kama hujamwendea Yesu Kristo akakuita. Njoo na dhambi, njoo na magonjwa, njoo na umaskini, njoo ili upate pumziko kwa Bwana. 29 akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tujitie nira yake, tumkubali yeye, tujifunze kwake yeye, kwa kuwa nini? Kwa kuwa yeye ama mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ndivyo anavyotuambia Yesu Kristo. Ni kitu gani sasa kinakusumbua katika dunia, wakati tuna Bwana ambaye ametupatia yote, wakati tuna Bwana anayeweka yote katika Biblia, tuyafollow, tuyafuate? Ni kitu gani kinakusumbua? Ni kitu gani kinakufunga macho usiyaone haya? Ni dunia inapita, ni wanadamu hawana lolote. Weka Bwana kuwa fungu lako, chagua Mungu kama alivyofanya Joshua. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Asanteni kwa kutuangalia tena.